Okay, baada ya kutengeneza akaunti yako ya NIVEX Oil, ndani yake utakuta akaunti yako iko hivi. Hapo ndani yake kuna option kama tano, kwa chini kuna home page na kuna agent page na kuna product page na kuna investing na kuna mining page. Nikiwa na maana kwamba kuna hivi vitu ambavyo nitakuwekea mshale mwekundu hivyo, hivyo, hicho, hicho na hivyo. Hivyo ni vitu special sana katika upande wa NIVEX Oil. Lakini ukiangalia ukishatengeneza akaunti yako ya NIVEX Oil ni lazima upate shilingi 1000 bure, yani kama bonus ambayo unakuwa umeipata. Hiyo inaitwa registration bonus. Kwa hiyo je, NIVEX Oil inafanyaje kazi ili uweze kupata pesa na inakulipaje wewe katika mfanyakazi ama katika moja ya mfanyakazi? Iko hivi. Nitaanza. NIVEX Oil wanakulipa katika njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni investment. Kwa maana kwamba ni kampuni ambayo inajihusisha katika masuala ya uchimbaji wa mafuta. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa itakuwa ni kuinvest pesa yako na kulipwa pesa ama kulipwa commission ambayo inakuwa inapatikana. Mfano, kwa mtu yoyote yule ambaye anaanza na shilingi 10,000, ukiangalia minimum deposit ni shilingi 10,000. Let's say hapa kwenye product, ukiangalia hapa minimum deposit ni shilingi 10,000, kwa maana kwa siku analipwa shilingi 2,600. Can you imagine mtu ambaye anaweka shilingi 10,000 kila siku anapata commission ya shilingi 2,600? Kwa ndani ya siku 5 hela yake imerudi, ndani ya mwezi ana kama shilingi 70,000 na kitu hivi. Ukituachana na hivyo, kwa hiyo ni moja kati ya njia ama ni moja kati ya nini, ni moja kati ya package iliyopo. Ama package nyingine kwamba kuna mtaji, mtu mwenye mtaji wa shilingi 30,000 akiweka alipwa shilingi 7,000 kwa kila siku, na ndani ya mwezi ukicalculate unapata faida yake. Lakini pia ukiachana na hivyo, mtu anataka ku withdraw ana withdraw bure kabisa kuanzia shilingi 3,500 na kuendelea. Hiyo hapo ni NIVEX Oil. Toke hapo, rudi nyuma katika upande wa homepage. Hapa katika homepage bado hatujamaliza. Ukiangalia hiyo ni njia ya kwanza ya kuingiza pesa inaitwa investment. Lakini njia ya pili ambayo inakuingizia pesa inaitwa daily check-in. Daily check-in ni maana kwamba kila unapokuwa unaingia kwenye akaunti yako ya NIVEX Oil kila siku ya Mungu unakuwa unapata shilingi kadhaa, kuanzia shilingi 150, kuanzia shilingi 100 mpaka 5,000. Inategemea daily check-in hiyo siku itakuwa ni kiasi gani. Mfano ukiangalia katika check-in ya leo hapa, daily check-in ni hii hapa. Hii hapa ni kadude fulani hivi ambako kana alama fulani hivi, kana alama aka, kana alama kama kameandikwa check in. Aka dude ukikagusa, let's say nimekagusa hivi. Pap, nikikagusa, okay, leo nimepata shilingi 150 kama bonus. Natakiwa niweze kuireceive. Tusubirie load. Baada ya kuireceive inakuwa inaongezeka hapa. Hapa ilikuwa ni 1200, nikirefresh hivi page itakuja 1200 na 350 kama sikosei. Kama unavyoona imeweza kuongezeka. Kama hiyo ndio njia mojawapo, ni njia mojawapo ya pili ya kuweza kupata pesa katika upande wa NIVEX Oil. Okay, njia ya tatu ni njia gani? Njia ya tatu ni njia inaitwa gift code, ama ni sehemu ambapo panaitwa kodi. Kwa maana kwamba kama wewe ni mwanamemba mzuri, ukiwa kwenye group la NIVEX Oil kuna kodi zinatumwa. Hizo kodi unazozichukua unazipeleka katika upande wa group, huko kwenye upande wa group ama katika upande wa platform yako unaenda kuzipaste hizo kodi na kupata bonus. Mfano tunaanza hivi. Endapo ukiwa kwenye group ukatumiwa kodi, ukigusa hapa katika andikwa click to enter, basi ukigusa hapo pameandikwa become a partner and receive daily salary rewards. Hapo ukishapagusa utapewa zile kodi, zile kodi utaweza kuzipaste hapo and then utapokea ile bonus. Mfano mimi nataka nikuonyeshe bonus ambayo nishaipokea katika leo, katika siku ya leo katika upande wa group nitakuonyesha. Hii ndio sehemu ambayo unaweka kodi hapa. Umepona? Ndio sehemu ambapo unaweka kodi, lakini mimi nataka, sina kodi leo, nishaweka kodi, nataka nikuonyeshe kitu. Ukiangalia hapa panaonekana kabisa kwamba check in, nimeingia nika check in, nimepata shilingi 150 kama kawaida, lakini ukiangalia jana nimepata shilingi 200. Kwa hiyo inategemea na siku, sawa? Lakini hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni katika njia ya kitu inaitwa agent ama katika upande wa promoter. Ukiwa promoter mzuri unalipwa kuanzia asilimia 23 mpaka asilimia 1. Ina maana kwamba kiwango kidogo cha kulipwa Huku ni kuanzia shilingi asilimia 20. Asilimia 20 kama shilingi, ina maana kwamba ukiwa promoter mzuri kuanzia shilingi 2,000 ndio kiwango kidogo ambacho.